Meanwhile, Tanzanian President Samia Suluhu Hassan has issued a warning to foreign activists, accusing them of attempting to interfere in Tanzania's internal affairs. She declared that such individuals will not be allowed to set foot in the country. Speaking during the launch of Tanzania's new foreign policy, President Suluhu said that the country remains the only one in the region that has not been infiltrated by activists who she claims wreak havoc elsewhere.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.